Mambo vipi mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa moja kwa moja inawahusu wananchi Yanga Sports Club ambao hawa bwana ni mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu wa 2023 2024, ambapo taarifa yao inatueleza kwamba kikosi cha Yanga Sports kimeanza safari yake ya kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano, ambapo atacheza michezo mitatu ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya TS Galaxy, Kaizer Chiefs pamoja na Augsburg ya nchini Ujerumani. Ambapo kwenye msafara huo Jean Baleke pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameungana kwa ajili ya kuelekea huko nchini Afrika Kusini, ambapo tumezoea kushuhudia tukimuona Jean Baleke akiwa anapasha na kikosi cha wananchi Yanga pale Avic Town. Taarifa zilikuwa hazijatoka kama mchezaji huyo ni mali ya Yanga au la, lakini kwa namna taarifa za ndani zinavyoeleza ni kwamba rasmi Jean Baleke ameweza kujiunga na wananchi Yanga Sports Club kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja akitokea katika klabu ya TP Mazembe ambao ndio wenyewe wenye dhamana ya kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo, ambapo amekuja katika kikosi cha wananchi na anaendeleza ubora wake na anatarajiwa kuwa na ubora mkubwa, ambapo ni mchezaji ambaye ana uzoefu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ameshiriki hapa kwa misimu takriban miwili, ambapo yote ameshiriki nusu nusu. Msimu wa 2022 2023 alishiriki nusu, na msimu wa 2023 2024 alishiriki nusu, na katika misimu yote hiyo Jean Baleke ameshiriki akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa akifanya vizuri kweli kweli katika msimu huu wa 2023 2024, ambapo aliweza kuondoka mwezi Januari. Jean Baleke aliweza kufunga mabao takriban 8, mabao ambayo hakuna mshambuliaji yoyote wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye aliweza kuyafikia kwa msimu mzima, ambaye aliweza kuyafunga zaidi tu kiungo aliyekuja kufikisha mabao zaidi ya hayo ni Saido Ntibazonkiza ambaye ameweza kuachana na kikosi hicho. Yote kwa yote, wananchi wameondoka hapa nyumbani Tanzania na wameelekea huko, na ikumbukwe wakati kikosi cha Yanga kipo kimeweka kambi hapa nyumbani Tanzania kikupata nafasi ya kucheza mchezo wote wa kirafiki, na katika michezo hii ya kimataifa ambapo atakuwa na mchezo dhidi ya TS Galaxy pale nchini Afrika Kusini pamoja na Kaizer Chiefs, bila kusahau kikosi cha Augsburg pale nchini Ujerumani, basi itatumika michezo hii kama sehemu ya wao kuweza kujipima katika kikosi kile ambacho wameweza kukikusanya msimu huu. Wana faida ya kubakiza wachezaji wote ambao walikuwa katika kikosi chao na wameongeza maongezo mapya ya wachezaji. Kuna maingizo mapya kama mtu Clatous Chota Chama ambaye bila shaka unaona ana nafasi kubwa kwanza, bila kumsahau mtu kama Prince Dube ana nafasi kubwa kwanza, na mchezaji kama Boka Chadrack ana nafasi kubwa kwanza, bila kumsahau Jean Othos Baleke. Hasa wengi wanahitaji kuona mwalimu Miguel Gamondi atakuwa akiwatumia vipi wachezaji hawa. Na huko nchini Afrika Kusini, Yanga wanakwenda kukutana na Kaizer Chiefs ambayo inanolewa na aliyekuwa kocha wao wanaopenda kumuita Profesa Nasreddine Nabi ambaye alikuwa katika kikosi cha Rabat ya pale nchini Morocco, ametumikia katika kikosi cha Kaizer Chiefs ambapo huko ndiko amepata kandarasi ya kuweza kukinua kwa Yanga kwenda huko nchini Afrika Kusini, basi watapata nafasi ya moja kwa moja kuweza kukabiliana na aliye kocha wao ambaye alikuwa mkufunzi wao, amewafundisha wachezaji wengi. Mtu kama Stephane Aziz Ki alitua katika mikono yake, mchezaji kama Khalid Aucho amefundishwa, watu kama kina Mudathir Yahya, basi mtu kama Ibrahim Bacca Abdullah, mtu kama Dickson Job ameanza kupata ubora mkubwa wakiwa chini ya mikono yake, kwa anakwenda kukutana na kukabiliana na aliyekuwa mwajiri wao. Na hapa ndipo kile kipimo cha wengi wanapojiuliza kwamba Miguel Gamondi na Nasreddine Nabi yupi ni kocha bora, ambapo Nasreddine Nabi alipita katika kikosi cha wananchi, aliweza kufanikiwa kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, ambapo aliweza kutolewa Yanga kwa aggregate ya mabao 2-2, lakini mabao mawili ambayo aliweza kuyafunga ugenini USM Alger basi akamfanya yeye aweze kuchukua kombe. Na mtu kama Miguel Gamondi amewasaidia Yanga katika michuano ya kimataifa, ameweza kufikia hatua ya robo finali, hatua ambayo kwa wao ni muda mrefu sana walikuwa wamepita bila kuweza kuifikia. Kila mmoja ameweza kuweka rekodi ya aina yake katika kikosi cha Yanga. Sasa maswali yanakuwa ni yupi ambaye ni kocha bora ambaye anamzidi mbinu mwenzie katika mchezo huu? Basi kitendawili hicho Kwenda kuteguliwa moja kwa moja. Ambaye ataweza kufanya vizuri katika mchezo huu, basi moja kwa moja atakuwa anahesabika kuwa ndiye mbabe wa mwenzie, kwa sababu ameweza kuzichanga karata zake vizuri dhidi ya mwenzie. Lakini yote kwa yote makocha hawa ni makocha bora, na yote kwa yote makocha hawa ni makocha ambao wanaamini katika kushambulia. Manake huoni Yanga imebadilika sana, na unaona wachezaji wanaosajiliwa katika kikosi cha Yanga na wachezaji ambao wana power ya kushambulia, wana akili, wana maarifa mazuri namna anavyokwenda kushambulia, mtu kama Clatous Chota Chama, mtu kama Stephane Aziz Ki, mtu kama Max Nzengeli pia ni wachezaji ambao wana akili sana wanavyokwenda kushambulia, wanashambulia kwa ustaarabu, wanashambulia kwa pasi nyingi. Hivyo yani makocha wote wanaamini katika aina hizi za wachezaji. Chochote kitakachokuwa kikijiri na kikiendelea huko nchini Afrika Kusini ambapo Yanga ameelekea, sisi kama Mbayu TV tutakuwa tukikujuza katika taarifa zetu za kimichezo ambazo tunakuwa tunakusanyia wewe kila siku na kila saa. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu, bila kusahau kulike, comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunazipandisha hapa. Na nikukumbushe, kama bado haujabonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunazitoa ziweze kufikia wewe kwa wakati, basi hakikisha kwamba unabonyeza hapo, unaweka alama ya notification all, maana kila taarifa ambayo sisi tunaitoa hapa basi moja kwa moja inakufikia wewe kwa wakati. Na pale Instagram sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunafanya jukumu moja la kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na siku njema mtazamaji wa Mbayu TV.